Ni aje, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na nazidi kuenjoy time hii hapa. Bwana, story zinazidi kuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mapenzi ya mzee mzima Diamond pamoja na Zuchu yanazidi kukua kila itwapo leo. Mambo ni safi, mambo ni freshi kwa upande wao. Siku ya jana bwana, kumeenea story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana video ya Diamond pamoja na Zuchu wakiwa pamoja wakiimba ile nyimbo ya mtasubiri sana. Wanaambiwa watu kwamba mtasubiri sana, ambao hawapendi mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu watasubiri sana. Lakini pia kumekuwa na story kwamba Mama Dangote apende kabisa mahusiano ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba hayuko tayari kabisa kuona kwamba Diamond anapata nafasi ya kuwa na Zuchu au Zuchu anayepata nafasi ya kuwa na mzee mzima Diamond. Story hii imeenda viral sana na kila mmoja kuweza kuizungumzia katika mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada ya Mama Dangote kuweza kumunfollow Zuchu na kuamua kwamba hahitaji kabisa kuona chochote kile kwa mrembo Zuchu ambacho atakuwa na kiposti, hahitaji kabisa kukiona. Tunafahamu kwamba mtu akikufollow ina maana anahitaji kuona habari zako na matukio yako mbalimbali, lakini kama akikuunfollow basi hahitaji kuona chochote kile. Kwa hivyo Mama Dangote ameamua kabisa kumunfollow Zuchu, na hiyo ni kwa sababu ya mzee mzima Diamond. Stories zinasema kwamba Mama Dangote anahitaji kabisa kuona kwamba Diamond anakuwa na mrembo Zuchu, anahitaji Diamond aweze kuwa na mtangazaji ambaye inasemekana kwamba ana mimba ya mzee mzima Diamond. Inasemekana ni story ambazo zimekuwa zikizungumziwa tu katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Diamond swala hilo hakuwahi kulizungumzia na kuliweka wazi, lakini pia hata huyo Alia mwenyewe ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Refresh pale Wasafi TV hakuwahi kuzungumzia swala hilo. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba inasemekana. Lakini baada tu ya Mama Dangote kuweza kumunfollow Zuchu katika peji yake ya Instagram, kumezua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba Mama Dangote anahitaji kumuona Zuchu akiwa na mzee mzima Diamond, anahitaji kumuona mtangazaji ndiye ambaye anakuwa na mzee mzima Diamond, na hiyo ni kwa sababu mtangazaji ana mimba ya mzee mzima Diamond. Hizo ni story ambazo kila mmoja anazizungumza kwa sababu mashabiki wana uwezo wa kuzungumza chochote kile ambacho kwao wanaona kwamba ni sawa. Lakini kwa sasa inaonekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu penzi lao limezidi kukua sana. Yaani ni penzi ambalo hahitaji mtu kuambiwa kwamba hawa watu wana mahusiano ya kimapenzi. Ukiwaona tu unajua kwamba ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi na wanapendana sana. Ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu ni watu ambao wameamua kuonyesha mapenzi yao live live bila kuweza kuficha kitu chochote kile. Kwa sababu unaona kabisa kwamba hamna haja ya kuficha, tunapendana na tunahitajiana, tunatakana. Sasa kwa nini tuweze kuficha? Lakini pia inasemekana kwamba chanzo cha Mama Dangote kuweza kumkataa Zuchu ni kwa sababu eti inasemekana kwamba Zuchu amemloga mzee mzima Diamond, ndio maana Diamond haoni wala hasikii kwa mrembo Zuchu. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu ndivyo jinsi ambavyo yalivyo mapenzi, mtu akipenda sana basi hufikia hatua ya kuweza kama vile haoni mapungufu ya mtu ambaye amempenda, hata akiambiwa kitu huwa haoni. Na ndio maana labda inasemekana kwamba Zuchu amemloga Diamond, lakini labda ni kwa sababu ya mapenzi tu, wala sio mambo ya waganga na vitu kama hizo. Ndio maana hata kwenye nyimbo ile ya Mtasubiri Diamond alimuuliza Zuchu kwamba wanasema kwamba unaniloga. Zuchu akamwambia kwamba ni kweli, lakini inawahusu nini? Na Zuchu naye akamwambia mzee mzima Diamond kwamba wanasema kwamba wewe ni kicheche. Diamond akasema kwamba ni kweli, ila inawahusu nini? Yaani hamna kitu ambacho kinawahusu katika mapenzi yetu. Kwa hivyo cha kufanya tu ni sisi tupendane na tuonyeshe mapenzi yetu waziwazi kwamba tunapendana na vitu kama hizo. Sasa dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, ambaye kwa upande wake amejitolea kabisa kuwa ni moja kati ya watu ambao wanaizungumzia hii kapu ya mzee mzima Diamond pamoja na Zuchu, anasema kwamba Mama Dangote inabidi awape baraka zote hawa watu wawili waweze kuwa pamoja, kwa sababu kuweza kuwazuia wasiwe pamoja ni sawa na kuotesha maua alafu juu unafunika kitu ukidhani kwamba yatastawi. Hapana, lazima maua hayo Uweze kuwapa mwangaza ili mwisho wa siku aweze kupata jua na kuweza kustawi vizuri. Na ni kitu ambacho amekimaanisha kwamba Diamond kwa sasa anahitaji kutulia na kupata mwanamke ambaye atakuwa naye. Na ukimwangalia Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye anafaa kuwa na mzee mzima Diamond kwa jinsi ambavyo alivyo, ni mrembo, lakini pia sio mtu ambaye ana mambo mengi sana kama jinsi ambavyo walivyo watu wengi. Kwa hivyo hiki ambacho amekisema dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi anamaanisha kwamba Zuchu ndiye ambaye anafaa kuwa na mzee mzima Diamond kwa jinsi ambavyo alivyo, lakini pia kwa jinsi ambavyo anajiheshimu, anayefaa kabisa kuwa na mzee mzima Diamond. Lakini pia anasema kwamba hakuwahi kushabikia kapo yoyote ile ya mzee mzima Diamond, lakini kwa hapa ameamua kushabikia kwa sababu anaona kabisa kwamba Zuchu anafaa na anastahili kuwa na mzee mzima Diamond. Na kikubwa ambacho amekisema ni kwamba Diamond kwa sasa anahitajika kuwa na mwanamke, aoe, atulie na vitu kama hizo. Kwa hivyo anachotakiwa Mama Dangote ni kuweza kutoa support na kuweza kumpa baraka zote mtoto wake. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section. Lakini pia usisahau ku Subscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.